Yesu asifiwe ndugu unaniangalia. Bwana Yesu asifiwe ndugu mpendwa. Ni mimi Joel tena kutoka hapa kwetu Australia, Queensland, Brisbane. Ninafurahi sana tena kusimama mbele yenu ili kuwaleteeni somo ili sehemu ya pili ya akili ya Baba. Basi tunakwenda kuomba kabla ya mengine. Tunakushukuru Mfalme Mtakatifu Mungu ishiye mahali pa juu. Tusimama kurekodi tena kipindi chako cha sehemu ya pili, akili ya Baba. Na Baba tunamwongelea ni wewe peke yake ambaye ni Yesu Kristo uishiye mahali pa juu. Tunaomba nguvu zako, Roho wako Mtakatifu. Tunaomba malaika wako wawe na sisi mahali hapa, na tunazikemea nguvu zote za kishetani katika jina lako e Yesu Kristo. Tuomba nguvu zako na amani yako zitatawale na kutuongoza na kutumiliki katika jina la Yesu Kristo. Tuomba tufungue akili ili tupate kuelewa na maandiko. Tuomba hayo katika jina lako Baba. Amen. Basi kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu akili ya Baba. Tukaona Yesu Kristo ndiyo Baba, na Yesu Kristo anatuwazia mema kila wakati na kila saa na kila dakika. Yesu Kristo ndiyo mkombozi, Yesu Kristo ndiyo mwokozi, Yesu Kristo ndiyo kimbilio. Tukaona mwanadamu yoyote anayotenda dhambi na asijihukumu, bali aje kwa Yesu Kristo akatubu dhambi, akajute, akamwambie Baba, nimekosa mbele yako, nimekosa na mbele ya mbingu, nisamehe. Kwa sababu Yesu Kristo ni Mwokozi, mkombozi wa ulimwengu, ambaye ni Baba muumba na muwezi wa kila kitu. Akili yake kwa watoto wake ni kwamba sote tupate kusamehewa, sote tupate kuokolewa na tuingie mbinguni. Kwa hiyo leo tena tuna kipindi hicho hicho, tuangalie tabia, nani akili samani, akili ya Baba. Na kitabu kitakachofungua kipindi chetu leo ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wake wa 19. Anasema hivi. Anasema hivi: tubuni basi mrejee ili zambi zenu, ili zambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana nani? Bwana kwa kwake kwako kwa kwa samani. Narudilia kusoma. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Biblia inasema tubuni. Tubu ni nini? Tubu ama kutubu ni yali ya mwanadamu kujihisi, yani kwa Kiingereza wanasema kufeel sorry kwa matendo yako, kujiona kana kujuta juu ya matendo yako. Kutubu ni kukubali ya kwamba mimi ni mkosaji, wewe ni mkosaji. Baada ya kukubali, unaanza kuzikonfesi, kusema zile zambi katika kinywa chako. Baba, mimi ni mkosaji, nilikukosea hiki. Baba, mimi ni mkosaji, nilikukosea hiki. Naomba unisamee Bwana, naomba unitakase Bwana, naomba unisamee. Ukishakuwa mtu wa kutubu hizo dhambi, unajuta, unamaanisha kutubu, toba halali, unaanza kuyatoa uchafu wote uliomo ndani yako na kuanza ku make sure uko sawa sawa na Yesu Kristo. Sasa hawa wanaambiliwa na Petro, tubuni basi mrejee. Unaona hilo jambo, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu Zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Hapa ni wakati Petro na Yohana walipanga kwenda hekaluni. Sasa walipopanga kwenda hekaluni, pale hekaluni palikuwa na mtu ambaye alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mamaye. Ni kiwete kabisa. Alikuwa akiomba msaada kila wakati, msaada kila wakati, msaada kila wakati. Na watu wakawa wamezoea kumjua ya kwamba huyu ni kaombaomba, huyu ni kiwete, huyu hawezi akasimama, huyu hawezi akaongea, akafanya chochote, ni maskini, mtu ameishi kwenye msaada. Lakini Petro na Yohana walipoplani kwenda wapi? Kwenda hekaluni, wakakutana na huyu mtu katika nini? Katika lango wa hekalu. Acha kwanza nisome. Anasema hivi. Huyu Yohana, Matendo ya Mitume 3, acha tuanze mstari wake wa 5. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakaingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati watu wanashangaa kuona huyu kiwete ameponywa, miaka yote yuko hapo. Akili ya baba ni si tu kusamehe, anaponya na viwete. Akili ya baba si tu kuponya viwete, anapana na watoto na watu wale waliokuzoea kuwa tasa. Wakakushangaa, wakasema imekuwaje huyu amezaa? Watu waliokuzoea kuwa kipofu wakakushangaa, wakasema imekuwaje huyu anaanza kuona? Waliokuzoea wewe ni maskini wakakushangaa, imekuwaje huyu amekuwa na hela? Akili ya baba ndivyo ilivyo hapa. Akili ya baba inamponya kiwete, mtu ambaye asiyeweza kusimama. Amemtoa katika ulemavu, amemtoa katika umaskini. Maana ukiwa ulemavu, umaskini, huwezi ukatumika kazi tena. Mtu baada ya kuponywa kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni baba yetu tunajifunza leo, akaanza kuruka, akaanza kuruka, akaanza kudensi. Petro, Petro, Petro. Watu wote wakaanza kusema, tuangalie vizuri bwana, huyu si yule ambaye alikuwa anaombaomba, huyu si yeye. Akasema ni yeye, wakamfahamu. Akasema imepataje yeye, imekuwaje yeye kupona hivi? Wakajua amepona, waliyemponya ni Petro na Yohana. Watu wote wakakazia Petro na Yohana macho, kana kwamba ni Petro na Yohana ndio waliomponya. Petro akasimama, akaanza kuwaambia watu juu ya Baba. Baba nani? Yesu Kristo. Akasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile liitwao tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, Mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlisulubisha na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimhukumu, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkafanya nini? Mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Unaona, walikuwa katika kosa. Wakati wanashangilia, wanashangaa na mtu aliyeponywa. Wakati wanasema ameponaje huyu? Na yule mtu anaenda kwa Petro, anaenda kwa Yohana, anaenda kwa Petro, anaenda kwa Yohana. Wakaanza kuzani kana kwamba Petro ndio ameponya. Wakaanza kupana kana kwamba Yohana ndio ameponya. Petro akawaambia, no, mtu yule mliyomsulubisha ambaye ni Yesu Kristo, mkuu wa uzima, kwa nguvu zake ndiyo zilizompatia huyu mtu kupata kupona, ndiyo zilizompatia huyu mtu kupata kutembea. Najua mlimuua huyu mkuu wa uzima, lakini jueni ya kwamba Mungu amemfufua kutoka wafu. Yesu Kristo hayuko katika wafu tena, amefufuka. Na sisi hivi ninyi mnaotuona hapa, sisi ni mashahidi, tumeyaona haya yote matukio, kufufuka kwake, kufa kwake, kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni. Tumeyaona ndugu zetu, lakini muliyatenda matendo hayo bila ninyi kujua. Watu wa Israeli mioyo ikachomwa. Ndio maana kwambia toba yaanza ndani ya moyo. Mioyo ikachomwa, na walipochomwa mioyo, ndipo hapa wakamuuliza huyo Petro. Ndipo Petro akawaambia samani. Ndipo Petro akawaambia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana. Unaona? Kwa kuwako Bwana. Kwa hiyo kosa ambayo iliyofanya hao Yesu Kristo kuwa mbali ni dhambi ya kumkataa, ya kumkana mbele ya Pilato. Mazambi ni mengi. Na wewe kosa ambalo linaweza likafanya wewe Bwana Yesu Kristo kuwa mbali na wewe ni dhambi ya umalaya, ni dhambi ya umbea, ni dhambi ya ubaguzi, ni dhambi ya kutoa mimba, ni dhambi ya kuiba, ni dhambi ya kugeuza rangi, ni dhambi ya kiburi cha ndani na cha nje, ni dhambi ya kutamani kwa macho, kwa rohoni, kwa moyoni. Ni dhambi yoyote unaifanya, kunywa bangi, kuvuta sigareti, kuvuta bangi, kuvuta sigareti ni dhambi. Kunywa pombe ni dhambi, madawa ya kulevya ni dhambi, kutembea nusu uchi ama uchi ni dhambi, kifua wazi ni dhambi, kitofu wazi ni dhambi, maziwa wazi ni dhambi. Dhambi ni nyingi ambazo zinatufanya sisi kuwa mbali na Yesu Kristo ambaye ni Baba. Sasa huyu baba huyu akasema ya kwamba utubu na urejee. Mtu aliyerejea ni mtu ambaye hayuko mahali pale anapotakiwa yeye kuwa. Yaani ni mtu ambaye ameenda mbali sana.
Dhambi ukifanya inakutoa kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Kama Yesu Kristo yuko hapa, wewe unaishi Kongo. Sasa kule Kongo umekutana na wajumbe wa Yesu Kristo, wanakuambia tubu na urejee. Mara unapotubu unarejea pale ambako Yesu Kristo yupo. Amani, akili ya Yesu Kristo ambaye ni Baba tunajifunza ni kwamba kila mtu afikirie toba ili asamehewe akaokolewa. Kwa nini amefanya hivi Yesu Kristo? Kwa sababu ni Baba anayetafuta uzima wako kila wakati. Kwa nini anataka tutubu? Kwa sababu ni Baba anayetupenda kila wakati. Kwa nini anataka sisi tutubu? Kwa sababu ni Baba asiyefurahiwa na mabaya na maovu yetu. Akili ya Baba ni tofauti na akili ya baba wengine wa duniani. Wengine wote wanaweza wakakuita mwanangu, mwanangu, lakini hatakuwa na upendo na huruma kama wa Baba yetu Yesu Kristo. Wengine wanaweza wakakuita mwanangu, mwanangu, lakini hawakuangalii kwa maisha yako ya mbele. Wanakuita baba mwanangu, mwanangu leo, au wao wanaweza wakakuua, au wao wanaweza wakakukataa, au wao wanaweza wakakutoa kafara. Lakini Baba Yesu Kristo alijiweka kuwa kafara ya ulimwengu ili watoto wake wapate kuokolewa, ili watoto wake wapate kuenenda sawasawa na kweli yake. Yesu Kristo ndiyo Baba peke yake ulimwenguni, dunia nzima. Kaa utembee, kaa ukaishi, kaa ukajua ya kwamba hakuna yoyote na chochote kilicho juu ya Yesu Kristo kuwa baba yetu, kilicho chini ya Yesu Kristo kuwa baba yetu, kilicho mkono wa kulia kuwa baba yetu, kilicho mkono wa kushoto kuwa baba yetu. Ni Yesu peke yake ambaye anataka sisi tuokolewe. Tubu dhambi. Usiangalie watu. Tubu dhambi. Usiangalie uwingi wa dhambi. Tubu dhambi. Usiseme mbona hii kina kile. Tubu dhambi, maana Baba akungoja langoni. Bwana niliiba, Baba akungoja. Njoo, rejea, tubu, rejea, ukakae kwenye uwepo wa Yesu Kristo. Unaona katika kitabu cha nani? Cha Yohana wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza kinasema nini hapa? Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 8 hadi 9 anasema hivi: Tukisema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Yaani wakati tuko tunaishi, tunaanza kumwambia baba yetu, tunaanza kumwambia rafiki zetu, mimi sina dhambi, kwa nini nitafute huyu baba? Mimi ni mtakatifu, nafundisha mafundisho matakatifu, na naenda kwenye kanisa takatifu. Nikisema mimi sina dhambi, tutasema nini? Twajidanganya wenyewe. Ukisema maana mimi niko sawa mwaka nzima huu sijatusi mtu, dhambi si tu kutusi. Sijaiba cha mtu, dhambi si tu kuiba. Unaweza ukaenda unalala kwenye ndoto ukafanya dhambi, na unapoamka unasema ni dhambi tu, ni ndoto tu. Lakini ulifanya mapenzi kwenye ndoto, ni dhambi. Ulikula chakula kwenye ndoto, ni dhambi. Ulionekana uchi kwenye ndoto, ni dhambi. Tubuni dhambi. Sasa wakati tunaposema sisi hatuna dhambi katika dunia hii ya Mungu, hiyo wakati hiyo Mungu anasema tunajidanganya. Lakini mstari wa 9 anasema, lakini sasa tukiziungama dhambi zetu, tukiziungama, tukitubu, tukiconfess our sin, tukirepent our sins, tukisema mimi nakubali Bwana, mimi ni mtenda dhambi, mimi nakubali Bwana, mimi ni mbaguzi, mimi nilifuta bangi, nilipiga mama, nilipiga baba, nilipiga mke, niliteta mme, nilifanya mambo machafu mbele zako Bwana, nisamehe.
Nisamehe, nisamehe Yesu Kristo. Akili ya Baba inatuambia nini? Sikiliza akili ya Baba anavyojitoa kwetu. Akasema hivi, yeye ni mwaminifu na wa haki Baba. Kwa ajili ya hiyo atabaki kuwa mwaminifu kwa maneno yako, atabaki kuwa mwenye haki kwa maneno yako. Inamaanisha toba itapatikana. Yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Anaanza kuondoa mizigo ya dhambi zetu na kutusamehe na kutufanya sisi kuwa wanaye wapya katika Yesu Kristo. Atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Dhambi, uzalimu, vyote vichafu. Muaminifu wa Baba wasema ya kwamba ataondoa, atafuta, atavifuta vyote visionekane. Mbona niliua watu 700, nikawa muasi wa katika nchi fulani, nikabaka, nikafanya kile, wanajeshi wangu nikawaruhusu waibe, wapore hela. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Atatuondoe, akasema atuondolee dhambi zetu na kutusafisha uzalimu wote. Rais atubu zambi, mbunge atubu zambi, askari atubu zambi, yoyote aliyekuwa na mwili huu mwanadamu, Mungu ni mwaminifu kwako, Mungu ni wa haki kwako. Yesu Kristo ajionyesha uaminifu wake kwa maneno aliyoyasema kwamba nimeutoa mwili wangu ili utakaswe wewe, nimeutoa maisha yangu ili upate kumwamini, upate uzima wa milele. Katika kutubu dhambi kunakuja uzima wa milele, kwa maana umekubaliwa na Kristo. Baba anakuita ndani ya nyumba, umepewa nyumba, umeingia ndani ya nyumba, ndani ya ufalme wake, na hivyo unafanya nini? Na hivyo unapewa uzima wa milele unaotoka kwa Baba. Ndio zawadi kubwa anayotupatia, uzima wa milele wa kuishi naye pamoja. Lakini tukiwa tunasema hatuna dhambi, uzima wa milele hatuwezi tukaupata. Lakini ikiwa tunasema kila siku mimi ni mkosaji, Yesu nisamehe, Baba anakusafisha dhambi zako na uzalimu anauondoa, na hata uzima wa milele wa mbinguni unaingia. Sasa unataka kuniambia nikienda mbinguni nitafanya nini? Mbinguni hakuna kusinzia. Yes, mbinguni hakuna kusinzia. Mbinguni ndio hakuna njaa. Mbinguni ndio hakuna umalaya, hakuna kuoa wala kuolewa. Mbinguni ndio hakuna kufa. Mbinguni hakuna kufa ndio. Naye Baba alisema ya kwamba kufa utakufa, kwa maana umetolewa mavumbini, mavumbini utarudi, mwili unahukumiwa. Lakini si wewe mwanaye, roho, nafsi yako Mungu anaiandalia mahali pazuri. Ndio maana akasema naenda hivi ninavyokwenda kuandalieni makao, ili pale ndipo mimi baba yenu na ninyi watoto wangu muwepo. Akili ya Baba yaonyesha upendo. Hautakufa tena unapoingia mbinguni, hautachoka tena, hautatoa mjasho tena, hautalia tena, hautapata manunguniko tena, hautachekwa tena, hautadharauliwa tena, hautaiba tena. Mbinguni ni watakatifu. Mbinguni nchi ya watakatifu, kinyonge hakitaingia humo, kutaingia watakatifu walioosha mavazi yao. Unaona, mbinguni hakutaingia mtu sasa kwa sababu ni kuingia kinyonge, yani mwenye dhambi. Hii rakandabusikrize. Haleluya Bwana, hawataingia, lakini kutaingia watakatifu walioosha mavazi yao. Acha kwanza tuangalie katika Ufunuo 22:14 anatuambia jinsi ya kuosha mavazi. Anasema hivi, Ufunuo 22 mstari wake wa 14 unasema hivi: heri wazifuao nguo zao Wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuingia mjini kwa milango yake. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, heri wanaofua mavazi. Kwenda mavazi haya nifuefue nikeshe keshe nafua, sio haya maisha yako. Heri anayetubu, heri anayeishi kwa toba, heri anayejichunguza, nishachafuka jameni, nimekosa jameni, nisamee Yesu. Ukiwa wa kutubu na kukubali dhambi zako, ukiwa wa kujitakasa kila wakati na kusema Mungu nimekosa nisamee, na kujitenga na mambo na maisha ya wabaya. Unapotubu tena usirudie kuyatenda yale. Unapotubu tena usiwe rafiki wa wale watakurudisha nyuma. Tafuta waliokoka sasa. Ukiishi maisha hayo unapata amri, unapata kibali, unapata aliko, unapata ruhusa ya kuingia, ya kuendea mti wa uzima, yaani utaishi milele. Mti wa uzima ni nani? Yesu Kristo. Mti wa uzima ni Yesu, faraja yetu ni wewe, maji yaliyo hai ni Yesu. Unaona eh? Nilikuambia haya yote na kuimbia ili ujue Yesu Kristo ndio maji yaliyo hai. Yesu Kristo ni mti wa uzima. Unapotubu unamwendea yeye. Hale Kristo rababosi krize. Haleluya Bwana. Rabo rabo sakata rabo Kristo rabosi krize. Haleluya sakata rabo baba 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 sakata rabosi. Unamwendea yeye aliye mkamilifu wa Israeli, ambaye ni Baba mwenye akili ya ukombozi juu yako, mwenye akili ya wokovu juu yako. Osha mavazi yako, mtoto wa Mungu. Kumbuka maisha haya yanaisha, yana mwisho kabisa, lakini mbinguni hakuna mwisho wa maisha. Utaishi milele na milele, kishangilia pamoja na malaika, kidensi pamoja na watakatifu wa malaika, watakatifu waliomo mbinguni. Kaa mikononi mwa Kristo kwa kutubu dhambi. Pata ruhusa ya kuingia katika mji huo kwa kupitia milango. Usiruke kwenye ukuta, usiruke kwenye dirisha, maana utatupwa nje. Tubu dhambi. Ukisoma mstari wako wa 15 anatuambia vizuri, anasema huko nje wako mbwa. Yaani mbwa anaonyesha tabia ya watu ambao wasioweza kutubu dhambi zao, walioishi katika anasa, waliokataa Yesu Kristo, wakaishi wanavyotaka, wanatupwa nje. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi. Wachawi hawataingia katika mlango, hawataingia katika ule mji, hawatauendea ule mti wa uzima. Tubu, acha uzambi, acha uchawi, unatupwa motoni. Ni motoni hapa tunaongelea. Wazinzi hawataingia, na wauaji hawataingia, na hao waabuduo sanamu hawataingia, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya, kila mtu apendaye uongo na kuufanya dhambi na kuifanya hataingia. Lakini waliopewa heri ni wale wanaofua mavazi, kuona nilifanya miaka 20 ya uchawi na kula mke na kula watoto, hakuna chochote nilichogharamiwa nilichopata tofauti na kula nyama za watu na kutembea uchi usiku, sipate usingizi, silali, nikifanya hiki napigwa mafimbo kwenye wachawi wenzangu na mapepo, sina raha. Basi acha uchawi, ukamwendee Yesu Kristo baba yako, kamwambie Baba, najua nimetumikia shetani miaka mingi, Lakini kwa sasa, kwa maisha yangu haya machache ambayo yamebaki, nataka nikutumikie, nataka nitembee na wewe, nataka nikuone. Nisamehe kwa uchawi niliofanya. Nimeua mke, nimeua mme, nimekaanga watoto wangu tukala kwenye kiringi cha wachawi. Hey Yesu, yasikitisha, nisamehe. Nitakase, makosa yangu ni mengi. Kwa sababu Baba ametuahidia uzima na wokovu na msamaha na rehema na neema. Yesu Kristo ambaye ni Baba mwenye akili ya kutusamehe atakuosha makosa yako, hata kama ulikuwa mchawi wa miaka 200, hata kama ulikuwa mchawi umeua watu 500, atakusamehe, hata kumbuka hiyo dhambi. Njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwake, njoo kwake. Yeye ndiye Mungu peke yake awezaye kukuokoa, wengine hawakuokoa. Shetani amekupa uchawi ndio, lakini hata kuokoa. Anakutumikisha, ila mshahara wako ni moto. Uishi kwenye moto, uwe mtoto wako, uwe mme wako, uloge watu wengine, uwafunge wale wasifanikiwe, uwafunge wale wasipate pesa, uwafunge wale wasizae, uwafunge wale wao vichaa. Lakini kazi yako yote mchawi unayoifanya, mshahara wako ni kuishi katika ziwa la moto wa milele na milele. Siwezi nikafanya hiyo kazi mimi. Ni kazi mbaya, siwezi nikafanya. Lakini kazi tuliyopewa kwa Kristo, nasamehe, nisamehe, nasamehe, nisamehe, napenda, tupendane. Unapokea uzima wa milele na milele yote. Tuangalie akili nyingine ya Baba. Baba yetu ana akili nyingi. Tuangalie akili nyingine ambayo ametuambia katika kitabu cha Yeremia 29. Hey. Na ndio verse yetu ya mwisho. Akili nyingine ya Baba inasema hivi. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema hivi. Hadi 12 anatuambia hivi. Anasema hivi. Maana, acha tuanze mstari wa 10. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Yesu Kristo anaongea kwa kinywa cha nabii wake Yeremia kuhusu Yuda iliyokanyagwa na kukamatwa mateka na kupelekwa Babeli. Babeli, Yuda alipewa miaka 70 ya kuishi katika Ubabeli, utumwani. Lakini baada ya miaka hiyo 70, mimi Baba yenu, mimi Bwana yenu nitawajilia, niwatoe katika utumwa, niwapeleke katika nchi yenu ya ahadi. Yesu alishakuja hapa duniani kututoa katika utumwa, ili uelewe. Kinachobakia kwake tena ni kuja kutuchukua kwenye nchi ya ahadi ambako hatutapata shida tabu tena. Unaona maneno ya Baba? Unaona jinsi Baba anavyotupenda na kutuaidia? Nitawatoa. Tubu dhambi ili atakapokuja kutoa watu akukute wewe uko katika listi ya wale watakaoingia katika lango. Usibaki katika utumwa wa dunia hii tena ukaishi katika utumwa wa moto kuzimu. Sikiliza 12, 11 akasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Haleluya. Baba. Ndio maana nilikwambia tunajifunza akili ya Baba. Yeye mwenyewe anasema, maana mimi ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Akili ya Yesu Kristo ndio hii ambayo tumeisoma. Uko wapi mpendwa? Anasa za dunia zitakufanya wewe usiipate akili hii, mawazo haya mema ambayo Baba anakuwazia. Uko wapi mwenywaji wa pombe, mwenye dhambi yoyote, tabia mbaya yoyote, geuka. Bwana akuwazia mawazo mema. Baba yetu atuwazia mawazo mema ya kufanya nini? Maana nayajua mawazo Ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Ni mawazo amani. Mtu aliyekuwa na amani, sio amani hii eti ya Tanzania eti miaka 40 ndiyo hatujawahi kupigana vita. Hii wanapigana vita vya rohoni. Wengine wanaumwa, shida zimo, ni vita vyote. Hakuna amani Tanzania. Hakuna vita tu, lakini hakuna amani. Hakuna vita vya bunduki hii ya kawaida popo popo, lakini hakuna amani. Ndio maana tunaona vifo, ndio maana tunaona njaa, ndio maana tunaona mafuriko, ndio maana tunaona wanagombana, ndio maana tunaona wanatetana, ndio maana tunaona wachawi. Hakuna amani. Amani ni hii ambayo Yesu Kristo anakuahidia leo. Tulizo la moyo wako, ulinzi wa maisha yako, maisha ya umilele, kuishi mahali ambako hakutakuwa manunguniko na shida tena. Amani ni mawazo ya amani na wala si mabaya. Shetani ndo anayekuwazia mawazo mabaya, kukuua, kukutesa, kukufanyia vingine. Unamwabudu huyu huyu, lakini huyu huyu ndo anakutesa. Sawa na Wakongomani wanakimbilia Amerika, wanakimbilia Australia, na hao hao ndo wanatesa Kongo. Hatuna amani. Amani yapatikana wapi? Kwa Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye mwanzo wa amani na yeye ndiye anayetuwazia amani. Acha mstari wa 12 ili tumalizie somo letu. Akasema nanyi, anasema hivi, tungali mstari wa 11 samani, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na Ufunuo tumeona tumaini letu tukitubu dhambi, tukilishi kwa kufua mavazi yetu, siku za mwisho zetu tutaingia katika mji ule ambako maisha ya milele ya milele na furaha zote zimo, ambako amani imo. Hapa anatuambia siku zetu za mwisho za kutoka katika utumwa. Sisi wale hatuongee tena Wayuda waliokuwa katika Babylon, tunaongea na sisi sasa wa leo. Siku zetu za mwisho kutoka katika dunia ya shida na magumu ipo, kutoka katika vifungo na mafimbo ya kishetani, siku hiyo ipo, na tunaenda kukaa na Yesu Kristo mbinguni, tunaenda kumlaki baba yetu, tunaenda kumtumikia Bwana wetu. Ndio alivyosema hapa, nanyi mtaniita, nitakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, na nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuzia, asema Bwana. Zambi zinapeleka mtu kwenda mbali, lakini pale mwanadamu anapogeuka, Yesu huyu huyu Yesu atakurudisha, atakurudisha. Jitazame mwenyewe, jitazame unavyoishi, uko sawa na Mungu? Wateta, wazarau wengine, waimba, wasema uongo, wakashifu wengine. Tubu zambi ili Bwana akukusanye mahali ulipofukuziwa. Tubu zambi, geuka ili twende sote katika ule nchi. Asanteni Bwana, twalibariki somo ili twaliweka mikononi mwako. Twaomba nguvu zako zipate kuonekana na lote la giza la shetani lisipate nafasi. Twaomba watoto wako wageuzwe na kubarikiwa katika somo hili, na nguvu zako zipate kuonekana, na kila mpango wa mapepo ushindwe na uteketezwe katika jina la Yesu Kristo, amina. Nataka niache nasema haya. Hii ni sehemu ya pili, lakini kuna sehemu zingine tano Zinazohusu akili ya baba zinakuja. Zingine tano zinazohusu akili ya baba zinakuja. Kwa hiyo tunaendelea na vipindi hivi endelevu endelevu, tuone jinsi gani tunaweza tukatubu dhambi tukajitakasa na kuona Baba ndiye Yesu Kristo Mwokozi. Usiyachukulie haya mambo kawaida. Tubu dhambi, sikiliza somo kila wakati ukiwa na Biblia yako. Asanteni, tutakutana siku nyingine. Najua wewe ni mpendwa wangu, na si mpendwa wangu tu, wewe ni mpendwa mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye Baba yetu na Mwokozi wetu.